Asante sana mpenzi mtazamaji wa OMOKENYA TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili ni kuonyesha vile hali ilivyo hasa katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Rais mstaafu wa nne katika taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameweza kushambuliwa hadharani. Katika kanda hii nitakueleza ni kivipi ameweza kushambuliwa, nani amemshambulia, sababu ni zipi zimesababisha Uhuru Kenyatta kuvamiwa. Hayo maswali ndiyo tunaenda kujibu haswa kwa kanda hii. Naomba tukaweze kulifuatilia kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 8 peke yake. Siku ya leo, siku ya Alhamisi, kulikuwa na mazishi ya mzazi wa waziri wa barabara na usafiri, Roads and Transport, Davis Chirchir, ambayo yalifanyika siku ya leo. Sasa Junet Mohamed ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa alipokabidhiwa kipaza sauti aliweza kumshambulia na kumvamia Uhuru Kenyatta hadharani, Rais William Ruto akiwa. Tusikize what Junet Mohamed said.
For us who have been in parliament, we know where we were because this economy was under serious debt distress. The government of President Kibaki left 1.8 trillion only. The last government, including the fake handshake that we were inside, we left 10 trillion to the country. Trillion kumi. There was no money for development. There was nothing. So only a genius leader who's committed to his work will do that job, Mr. Your Excellency. And we must commend you for removing Kenyans from that cesspit to where they are today, where they're not worried about paying debts.
Sauti hiyo ni ya Junet Mohamed. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele, ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kufahamisha OMOKENYA TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Junet Mohamed amemshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kusema ya kwamba wakati aling'atuka mamlakani aliachia rais wa sasa William Ruto deni kubwa zaidi ya trilioni 10, huku akisema walikuwa na handshake gushi, yaani kulikuwa na fake handshake kati yake ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ambaye ni hayati kwa hivi sasa, huku akidai kwamba hakuna maendeleo yalifanywa. Ndio sasa nashangaa yeye anasema no development ziliweza kufanywa katika taifa letu la Kenya. SGR nani aliunda? Kuna barabara ujenzi ambao ulikuwa unaendelea chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Sasa I want to put Junet Mohamed's remarks into perspective so that to understand why Junet Mohamed is attacking former President Uhuru Kenyatta politically. Point number one, kwa nini anamvamia Uhuru Kenyatta huyu jamaa ambaye ni mwanasiasa maarufu Junet Mohamed? Point number one, broad based government factor, yaani ni kwa sababu ya serikali jumuishi. Kivipi? Sasa hivi kabla ya Raila Odinga kuaga dunia aliweza kuenda katika serikali ya Rais William Ruto, na sasa hivi Junet Mohamed wanashirikiana na Oburu Odinga na Gladys Wanga kumumunya asali ya Ikulu. Kwa hivyo lazima atetee serikali ya sasa ya jumuishi kati ya Linda Ground ya ODM, tuachane na hii ya Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna, kwa sababu waliapa wakasema liwe liwalo liwalo na liwe, hawezi kumuunga mkono Rais William Ruto. Kwa hivyo Junet Mohamed anazungumza hivyo for self defense mechanisms, kwa sababu anaendelea kukula asali. Mwonja asali hawezi kuonja mara moja. Kwa hivyo lazima amfurahishe William Ruto kimatamshi kwa kushambulia yule ambaye anaonekana kuwa adui wa kisiasa wa Rais William Ruto. Kwa hivyo uwepo wa serikali jumuishi ndio umeweza kuchangia Junet Mohamed kumlenga, kumvamia, kumshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Point Number 2, 2022 general elections factor. Kivipi? Uchaguzi uliopita wa 2022, Raila Odinga aliungwa mkono na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulikuwa na dhana kwamba Deep State itatoa usaidizi mkubwa kwa Raila Odinga ili kushinda uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, lakini haikuwezekana kwa sababu Uhuru Kenyatta hakutoa mchango mkubwa, kwa sababu alikuwa Ikulu, alikuwa sitting president by then, hakufanikiwa kumsaidia Raila Odinga kuwa rais. Sasa jambo hili linawauma wale ambao walikuwa wandani wa Raila Odinga hadi kufikia sasa kwamba sasa hivi Raila alikuja akatumia njia ingine ya kuingia serikalini wakitumia dirisha, hawakuingia wakitumia mlango. Mlango uliweza kufaulu kwa Rais William Ruto, lakini ukafungwa kwa Uhuru Kenyatta. Wakati huo ndiye angetoa usaidizi waingie kwa serikali kupitia mlango, lakini wakapitia dirisha. Ndio maana wakaunda serikali jumuishi. Ndio maana anamvamia huku akimlaumu hakuweza kufanikiwa kumuunga mkono Raila Odinga hayati ili kushinda kiti cha urais katika uchaguzi uliopita wa 2022. Point ya mwisho, kwa nini anamvamia Uhuru Kenyatta? Point number 3, Sifuna's new political wave. Kivipi? Sifuna sasa hivi ameanzisha mchakato wa kusema linda mwananchi. Amekuwa akitembea hapa na pale, na yeye ni tisho kubwa kwa ODM, yeye ni tisho kubwa kwa serikali jumuishi na hata serikali ya sasa ya Kenya Kwanza. Kivipi? Sasa inadaiwa kwamba Uhuru Kenyatta ndiye mfadhili mkubwa wa Edwin Sifuna ambaye ameonekana kuwa adui mkubwa wa kisiasa kwa serikali ya sasa. Ndio maana Junet Mohamed anamlaumu Uhuru Kenyatta kwa sababu inadaiwa kwamba yeye ndiye anatoa ufadhili kwa Edwin Sifuna kuendesha siasa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Edwin Sifuna amefanikiwa kufanya mikutano na kuingia katika ngome za ODM, wale ambao walikuwa wanasema hawezi kuingia katika kaunti ya Kisumu, akaivamia, watu wakafurika, wakajaa hapa na pale, ishara tosha kwamba Linda Ground ya Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed imezama. Walikuwa wanatoa vitisho, haikuwezekana. Mikutano yote ya Edwin Sifuna imefaulu, akienda Tononoka wakajaza, wakaenda Narok wakajaza, wakaenda Amalemba kule Kakamega akajaza, wakaenda sijui Kitengela akajaza, wakaenda Nakuru wakajaza. Kwa hivyo haya yote ni maumivu makubwa makali kwa Junet Mohamed, kwa sababu walikuwa na nia kwamba wataunda serikali ijayo kwa kushirikiana na Rais William Ruto, lakini haiwezekani kwa sababu Sifuna ameanzisha mchakato wa kusema linda mwananchi na watu wote wameitikia mchakato huo. Ndio maana anamshambulia Uhuru Kenyatta kwa sababu inadaiwa yeye ndiye anatoa ufadhili kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna. Sisi ndio Sifuna Movement. Niliona hata Farouk Kibet ambaye ni msaidizi wa Rais William Ruto akimshambulia Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba yeye ndiye sijui hela ngapi zilipotea, ndizo hizi zinatumika kuendesha mikutano ya kisiasa hapa na pale. Haya yote yanawauma, ndio maana haya tunayashuhudia. Kabla nitamatishe, naomba kushukuru kwa kuendelea kunifuatilia kila wakati, lakini niko na ombi moja tu. If you are watching us for the first time or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.